Bao la asubuhi ambapo tunakuomba simama na Kiswahili kufikia malengo yake taratibu kwenye hatua ya kununua transmitter wenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni yetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Sasa bao la asubuhi. Maumivu ni sehemu ya kukua unapofuatilia ndoto yako. Maumivu, unaogopa maumivu wewe, ndoto utaiona ikitimia. Kuna ndoto ambazo umeziona, ndio maana nikaanza kueleza kwamba kuna maono na ndoto. Maono ni yale ambayo unayaona wakati ambapo uko spiritual alert. Maono, unasikia kwamba huyo ndio vision bearer wa hiyo kampuni, hiyo ndio vision bearer wa hiyo huduma, aliona maono. Yeah. Mimi kuna wakati fulani Mungu ananizungumzia na ananionyesha watu zaidi ya 5,000, 6,000, 7,000, ninawahubiria kwenye an epicenter of worship, yani watu wamekaa kwenye mega church zaidi ya 5,000, na napoamka naangalia na najipata ningali kwenye mazingira yangu ya kawaida. Maono, ndoto unaziona wakati ambapo, yani wakati ambapo umelala, ndio ndoto zinakujia. Ndio unaona kuna tofauti kubwa ya maono na ndoto. Ndoto unaziona wakati ambapo unalala tu, huwezi kuziona wakati ambapo unatembea. Lakini vision, maono unayaona wakati ambapo uko very spiritual alert, na Mungu anakuonyesha, alafu baadaye unaanza kuyaishi yale maono, unaamua kuyaanza kuyachora yale maono kabla hajaanza kufika kwenye physical. Kwa sababu unaanza kuya katika blueprint yale maono. Mahali ambapo unaelekea. And there are people who are encounter, I think that's a topic for another day, God willing. I don't know if I can do it on Sunday. God, there are people who encounter vision, and there are people ambao wanapitia ile interpretation ya vision na dreams, na wengine ni idea. God can work in so many ways to fulfill his purpose here on earth. It's not a topic for today. Maumivu ni sehemu kuwa yako, kuna wakati unapitia maumivu ambayo kwa haraka sana akili yako itakwambia kuwa njia rahisi zaidi ya kuepuka ni kuacha unachokifanya. Unataka kuacha completely kile ambacho unakifanya kwa sababu ya maumivu. Ili maumivu unataka kuacha. Unafika mahali unasema bwana, bwana by the way, bwana najisumbua. Mbona naamka naenda kudu, unakajita kama mkutano kidogo. Tumia jina wanariadha. Nimetumia sana hili jina kwa muda, natumai wiki moja sasa. I don't know, ama 3-4 days. Ni mwanariadha ambaye analala mpaka saa 2, saa 3, saa 4, hajaamka kwenda mazoezi. Nitakwambia haendi kokote. Anaamushwa, anaambia amka uende ukimbie, kimbia, kimbia tu kidogo. By the way, hakuna mahali penye anaenda. Hatiasa amuka, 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 amuka. Na si mtu na mtu mzima tu ambaye anajua nitasoma mwisho kwa kufanya homework studies, hakuna mahali penye anaenda. Unajua watu wanakuwa kwa mlango wanataka kuwauzia mkate, wanataka kuuzia maziwa. Huyo Siku zake za kutoka kwenye business zinapiga hodi, zinapiga press up. Mkulima ambaye anasubiri kuwa anaambia by the way, watu wanataka kununua nyanya hapo hapo hivi wamekuja na makreti angapi kwenye blanketi. Oh, kuchabura chabura. Na tofauti kila maisha. You are on time, wake up very early, piga amka na mapema, set systems na run. You are on market. Kuna oh, one day Asma, you'll die because you took our mother. She used to wake up very early in the morning, battling that kind of disease for 25 years, but she was on toes, waking up early. And that's why sometimes when I'm doing my programming, I find myself just na drop jina yake ndani. Because sasa hiyo ukatae kuweka. Hiyo utakataa kuweka. Wakati ambapo unaona mtu kabisa anapambana na baridi, wakati ambapo hata environment haimruhusu na anapambana naye anaamka. Haogopi kwenda maeneo ya baridi kwa sababu ni baridi, siendi huko. Nikienda huko, unajua natetemeka. Hakuna vile unaweza kuepuka maumivu na ushinda kufikia ndoto zako. Hata hivyo, imethibitika kuwa kila maumivu unayokutana nayo kwenye mchakato wa kupambania malengo yako yana faida ndani yake. Kuna hey, hapa ndio tumekwisha. Hey, hapa sasa ndio kimeumana, kimeumana, kimeumana. Hey, sasa kutaendaje? Wewe unaangalia sasa kutaendaje? Badala uangalie maumivu. Mimi kila wakati huwa naangalia faida, na huwa natoka nikiwa kifua mbele. Kwa sababu gani? Ninajua malengo fulani, nimeokota mapambanio fulani ndani ya maumivu. Mchakato wa kupambania malengo yako yana faida ndani yake. Usiangalie maumivu ukajihurumia ukaona kwamba ndio mwisho. No, kuna kitu ndani. Yaani shule. Shida ni shule. Today topic, I think now unaanza kunipata ambao uko unanipata msikilizaji popote pale ulipo duniani. And I always sema kwamba usiponipata asubuhi utanipata kwenye bao, na hata bao usiponipata kwenye chuma. Yeah. Kuna kama mafunzo fulani katika maisha lazima utajifunza, huwezi jifunza kwenye class. Maumivu ni njia ya kukuonyesha kuwa unakaribia kuvuka kiwango. Kujua kwamba unakaribia kuvuka kiwango cha kawaida. Ukiwa wanariadha wana makali, ndipo wanatakiwa kujilazimisha kuongeza bidii. Wakati ambapo wanasikia kama maumivu makali kwanza kwa maso, nasikia kama maso kama anakuja kama maumivu fulani, ongea na wanariadha wapo, ndipo wanaongeza bidii, wanaongeza bidii. Hata nikae chini kwanza hey, kubaya nimechoka, wanaongeza bidii. Ndipo wanapotakiwa kuongeza ujasiri na kusukuma ili wapate mtoto waliokuwa wanamtarajia kwa muda wa miezi 9. Alisema hapana, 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 hapana. Siesi itakungoja hapo, kisi itakusubiri kama unakataa kufanya vile daktari anakuambia. Siesi itakusubiri.
Watanua kisu hapo, wanakuambia utaweka yes. Na huko tu vizuri unaweza tupambana. Yako hivyo. Harusi ya lazima vyuma vitakaza. Hapo ndo unaongeza nguvu. Maono ya kupata kiwanja, maono ya huduma, maono ya biashara, maono ya kufukuzia ndoto, maono ya kwenda ng'ambo. Unaenda unaambiwa visa, unarudishwa mara kama 10. Kuna watu ambao wamerudishwa mara kama hata 20 na hawajakufa moyo mpaka wanatoboa. Wanafika ng'ambo, anakanyaga udongo wa Marekani, anatoa machozi kwa sababu ya mahangaiko aliyopitia kupata ile visa. Jambo kulifahamu ni kuwa kwenye maisha wanaoshinda na kufanikiwa sio wenye nguvu. Oh my God. Sio wenye akili, oh Jehova, au uwezo mkubwa, oh. Sita ina, bali nyongeza za ziada katika hayo ni kuwa na uwezo wa kuvumilia hadi mwisho, uwezo wa kuendelea katikati ya maumivu, kwa sababu unaamini kuwa gharama ya maumivu unayopitia ni ndogo sana kulinganishwa na faida utakayokutana nayo baada ya kushinda. Kumbuka, hakuna anayeshinda kwa kukata tamaa kwa sababu ya maumivu anayopitia. Kama unataka kushinda, ni lazima uwe ngangari, uwe ngungu. Unaona mtu anakuwa ngunguri, alafu mtu ana ngangari, ule ni ngangari kwa muda mrefu zaidi ya muda ambao maumivu yako yatadumu. Na ninajua kuna siku ambao utakumbuka usema, Bwana, by the way, you spoke about this thing and it happened. Usikose kutuandikia kwenye barua yetu pepe radiofortuneafrica@gmail.com. Na hilo ndio bao la asubuhi.